Moja ya tukio jingine Kanyasi, maana sisi tumeamua kuipiga kampeni na kusawazisha kwa sababu ndiyo Ijumaa ya mwisho ya mwezi wa pili.
Naam.
Hatutokaa tuuone tena, tunaenda kuiandika kama historia.
Yeah.
Yaani ikishafika kesho sisi tunasema historia tuliishi Februari, si ndio?
Yeah.
Moja ya tukio jingine ambalo lilitikisa lilikuwa ni la Faisal Salum Abdalla. Sasa hivi anaitwa Faisal Micross, Faisal Mipas, Faisal ambaye nadhani Kanyasi wewe ulikuwa ni moja ya waandishi wa habari ambao mlilivalia njuga barabara, mlilivalia njuga sakata la Faisal wakati kunafanywa kitu kinaitwa transition kutoka Young Africans kwenda Azam.
Kwenda Azam. Yeah.
Hivi karibuni tumeshuhudia mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Simba akimkaribisha Azam na Simba akikubali kusare kwa mabao 2-2, na moja ya mchezo ambao ulikuwa na attention kubwa sana. Lakini ukiachana na Zidane, mchezaji mwingine aliyetajwa ni Faisal, na moja ya unforgettable moment ni pale ambapo alivaa jezi ya Simba. Mimi na wewe hatujawahi kupata wasaa kulizungumzia hili swala, na leo ni mwisho wa mwezi, ndio focus ipo kwenye mchezo wa Yanga na Pamba, lakini nikasema hapa lazima tuligusie hili swala, tuliweke clear. Zikatoka tetesi kwamba huenda ikawa ni sehemu ya moment ambayo inatumika kusafisha njia ya Faisal kutua ndani ya kikosi cha Simba. Natamani kufahamu kutoka kwako kwa sababu najua una weledi sana na unamfahamu sana Faisal. Kama sio rafiki yako basi una urafiki na familia yao. Mama yake unamjua vizuri sana na unajua kila kitu. Tuambie ni nini ambacho kiko nyuma ya pazia, kinachoendelea ambacho sisi hatukijui, lakini pia mkataba Young Africans watakubali kweli huyu Faisal, au wakati wanasaini walishatengeneza mazingira kwamba Faisal akachana na Azam anaweza akatua kwa hawa wanyama ambao kwa sasa wana hasira sana, Simba Sports Club.
Mi nadhani tukio la Faisal kuvaa jezi ya Simba lilikuwa tu na hisia nyingi ambazo hazikustahili kuwa nyingi kiasi hiko, kwa sababu hakuna cha ajabu pale, kwa sababu amemaliza mchezo na Simba kama kawaida, mpaka kuna moment ambayo mashabiki, I mean, wachezaji wanabadilishana jezi, yeye na Shomari Kapombe wakabadilishana jezi.
Ndio.
Akavaa jezi ya Shomari Kapombe, jezi nambari 12, kama ambavyo anaweza kupewa jezi na mchezaji wa Yanga akavaa, akapewa jezi na mchezaji wa timu yote akavaa. Kwangu mimi sikuona kama kuna ajabu, kwa sababu dunia mzima ni utaratibu, maana yake ile ni fair play, kwamba pamoja na hayo, this is a football, naweza nikapata jezi yako na mimi nikakupa jezi yangu na historia ikaendelea kuandikwa.
Jambo la kawaida.
Lakini after kuvaa jezi ya Simba kuna hisia ambazo nadhani zilikuwa waziwazi kwamba Simba, mashabiki wa Simba wanatamani kumuona Faisal katika jezi ya timu yao. Sasa inawezekana pia, kwa sababu kinachohitajika si manunuzi ya mchezaji, fedha tu, kwa sababu bado ana mkataba na Azam FC na Zaka za kazi mara kadhaa amekuwa akizungumza kwamba bado Faisal ni mchezaji wao na wana mkataba naye.
Fedha.
So kama wewe unamhitaji mchezaji huyu, wewe endelea kusalia huko huko na tamaa zako, kwa sababu hawana mpango wa kumuuza Faisal. Lakini unaweza usiwe na mpango, lakini mchezaji yeye akawa na mpango wa kuondoka.
Kwani hivyo ni vitu vile watu wavielewe.
Wewe unaweza usiwe na mpango wa kuuza, lakini mimi nina mpango wa kuondoka. Na mpango wa kuondoka unakuja aje? Pale ambapo mkataba wangu mimi utakapomalizika. Siongezi mkataba mpya, maanake natafuta sehemu nyingine.
Huyo ni kwa upande wa mchezaji.
Kwa mfano mchezaji.
Kwa hapo hapo Kanyasi, kwa hiyo kuna mtu huwa kuna klabu huwa inamuuza mchezaji, yani unaipenda timu lakini unasema sisi tunakuuza.
Of course, kwa mfano kama ilivyokuwa kwa Messi kutoka Barcelona. Timu ipo kwenye hali mbaya ya kiuchumi, hatuwezi kuafford kuendelea kukulipa, so tumedecide kukuuza. So umeelewa? So pamoja na kwamba unaipenda timu yetu, lakini kwenye hili gadhe utatusamee, wacha tukuuze. Bado tunakuhitaji, lakini hatuna namna, wacha tukuuze. Sometimes inatokea hiyo. So umeelewa? Lakini kwangu mimi kwa Faisal kuondoka Azam FC, nadhani ni mpaka nadhani Azam wanahitaji kufanya maamuzi ya kumuuza Faisal msimu huu, kwa sababu kama mchezaji mwenyewe hatakuwa na nia ya kuongeza mkataba mpya, Maana yake mwisho wa msimu unaokuja Faisal ataondoka kama free agent kwa sababu mkataba wake si unaisha mwakani 2026. So kama hujafanya biashara sasa hivi, maana yake mwakani huyu mchezaji ataondoka as free agent, maana yake wewe hautotengeneza faida yoyote. So kama wakishindwa kumshawishi aongeze mkataba mpya ndani ya hiki kikosi, ni sawa sasa hivi kufanya biashara ili utengeneze faida kwenye wakati. Na mimi naogopaga sana sometimes kuzungumza kuhusu mikataba ya mchezaji na mchezaji, mchezaji na timu na ni nini ambacho kipo kwenye mikataba hiyo, kwa sababu mikataba mingi ya wachezaji wetu wa Tanzania ni confidential. Kuna confidential kubwa sana kwenye hiyo mikataba.
Ndio.
So naweza nikasema Yanga aliweka kipengele cha kwamba mkimuuza kuna fedha fulani inabidi tuipate. Kwenye ukweli kumbe iko kipengele hakipo, ni kwa sababu ya rumors ambazo zinaendelea.
Akipo ndio.
So Faisal anatamaniwa na timu zote kwenye nchi. Yaani nitakwambia Faisal hata akisema narudi leo ndani ya kikosi ya Young Africans atapokelewa kana kwamba hajawahi kusemwa.
Sawa. Kuna swali hapo lakini sawa.
Kaka niulize hilo swali.
Sawa. Umesema anaweza, kuna vitu viwili, mimi naamini kuna vitu viwili. Kuna kupokelewa alafu kuna kuja kucheza. Ni kipi rahisi kwake?
Anapokelewa na atacheza.
Dakika ya ngapi?
Anaweza kucheza dakika zote 90 vizuri kabisa.
Kwa wachezaji waliopo sasa hivi Yanga? Kanyasi sikumbuki nani alisema hapa. Chama nimuuliza hata Eliza. Kwa sababu Chama tunavyomuona akija pale na mkatengeneza utatu. Sasa hapo ni kwa wachambuzi wote Tanzania. Wakatengeneza utatu mtakatifu. Chama, Pacome, Aziz Ki. Wakatengeneza utatu. Lakini sasa hivi ukija kuangalia unacheza sijui ni utatu gani ambao Chama kama hayupo kabisa.
Of course, mimi nakubaliana na wewe. Kuna perception na kuna reality. Perception zetu zilikuwa zinatueleza kwamba tutaweza kuona Utatu Mtakatifu, na nakumbuka mimi nilitoa makala moja ambayo ile picha iliyopigwa ya Pacome, Chama pamoja na Aziz Ki niliita the football holocaust, kwa maana mauaji ya mpira ndo picture, nikihusisha na picha iliyopigwa kwenye vita ya pili ya dunia I think, kwenye lile bomu lililopigwa Nagasaki. So wakati lile bomu linatua pale Nagasaki, moshi pamoja na vumbi vikaenda hewani. So mpiga picha alikuwa ni lieutenant, akapiga picha ile inafahamika kama The Mushroom of Nagasaki. Inaitwa picha kutisha kwa sababu kilichopaa juu ni majumba, ni mioyo ya watu na vitu kama hivyo. So nika relate picha ile na hii, tulitarajia makubwa. So umeelewa? Bad thing ni kwamba unawawekaje kwenye system hao wachezaji wote wacheze na wakupe kitu iko iko? Jibu likaja, sometimes huwezi hizo tunasema kubalance equation hazibalanciki vizuri.
Kila ukiweka inakataa.
Of course ukimweka Aziz Ki, Pacome, Chama, kuna baadhi ya vitu ambavyo utavimiss kwa sababu mpira si habari ya ufundi sana. Sometimes tunahitaji energy, tutahitaji watu wa kujituma, tutahitaji makuruta uwanjani. Umeelewa? So nani atakuwa kuruta? Nani atakuwa pro? Ni nani? Usimeelewa? So
Kwenye makaratasi walikaa
kwenye makaratasi wanakaa vizuri kabisa.
na wanapendeza.
Vibaya mno kaka. Aziz Ki pembeni, Pacome pembeni, kati Chama.
Lete timu yako yote.
Leta timu yote. So kwenye makaratasi wanakaa, but kwenye uhalisia unaona kabisa kuna baadhi ya vitu ambavyo vitamisi. Lakini kwa Faisal ni story tofauti. Ni story tofauti kwa sababu gani? Faisal ndo central midfielder aliyekamilika kwenye nchi peke yake. Yaani anaweza kucheza nafasi zote eneo la katikati kwa ufanisi.
Na akakupa kitu.
Akacheza 6, akacheza 8, akacheza 10 na akakupatia kitu. Faisal anakaba, Faisal anafunga, Faisal ni mpishi. Sasa hivi ana assist 12 kwenye ligi kuu Tanzania bara. Ni yeye kiungo mshambuliaji mwenye assist zote hizo. Msimu uliopita amehusika karibia kwenye mabao 20 plus. Ni yeye kiungo, achana na Stephen Aziz mwenye hizo. So kwenye kikosi ya Young Africans you decide nani atampisha Faisal, but nafasi yake ndani ya kikosi ya Young Africans iko hivi. Yaani atarudi leo anapokelewa, yaani atarudi leo Anapokelewa na nafasi ya kucheza ipo.
Producer, uje utie vitu vyako. Umeambiwa kwamba Faisal kurudi Yanga nafasi yake ipo wazi.
Kaka, ipo. Na sio ipo tu.
Sasa unajua kama uko serious. Yeye kubadilisha vitu.
Kaka, Faisal Yanga anarudi na anacheza na atapokelewa kama mfalme, kwa sababu wengi tulidhania anarudi ndani ya kikosi cha Azam FC. I mean, anaenda kwenye kikosi cha Azam FC ndio mwisho wake.
Anapotea.
Wengi hawakutarajia kama atakuwa bora zaidi hapa. Na naomba nikwambie, akiwa ndani ya kikosi cha Young Africans ameyafanya makubwa kwa kikosi cha Young Africans, lakini akiwa ndani ya kikosi cha Azam ameyafanya makubwa kwa career yake binafsi. Sio kama nitaelewa. Kwenye kikosi cha Yanga ameyafanya mengi makubwa kwa Yanga as a team. Kuna baadhi ya mabao aliyoyafunga ya kuipa Young Africans ubingwa. Kuna baadhi ya mechi ambazo alifunga za kuipeleka Young Africans somewhere. Kuna baadhi ya moment aliamua kwenye football za kuipeleka Young Africans somewhere. Vice versa, ndani ya kikosi cha Azam FC kuna vitu ambavyo amevifanya ambavyo vimeijenga career yake mwenyewe binafsi. Mathalan, Azam hawajabeba kombe lolote wakiwa na Faisal, kwamba tuna hili kombe, tunamshukuru sana Feitoto. Sana sana wana position kwamba tukiwa na Feitoto tulishika nafasi ya pili na tumetoa makamu mfungaji bora ametokea kwenye nominees.
Ya pili. Na tumemtoa mfungaji bora ambaye ametikisa huko nafasi ya pili. Yeah.
But nominees ni nani? Ni Faisal yeye kama career. So ndani ya Azam FC amevuna career yake yeye mwenyewe binafsi. Anakaa kwenye numbers. Tunavyozungumza wachezaji waliohusika kwenye mabao mengi kwenye msimu uliopita, jina la Faisal Salum Toto lipo. So alichopungua peke yake tangu ameenda kwenye kikosi cha Azam FC ni trophies. Lakini statistic wise, tunavyozungumza namba zake zimekuwa bora kwenye kikosi cha Azam FC kuliko ndani ya kikosi cha Young Africans. Hivyo nadhani Yanga hawatamani zile namba.
Anazitamani.
Wanazitamani kwa sababu believe me, hizo namba za Faisal ambazo zipo ndani ya kikosi cha Azam zingekuwa Young Africans tungekuwa labda tunazungumzia habari nyingine. Umeelewa?
Ndio.
Maybe Young Africans wasingerudi sokoni kumtafuta Clatous Chota Chama. Maybe Young Africans wasingekuwa na sababu ya kwenda kumnunua Pacome Zouzoua, kwa sababu wangekuwa na tuna Faisal ambaye akikaa hapo na Stephen Aziz una uhakika kwamba eneo la katikati limekaa vizuri.
Jambo litakalo. Sawa.
So timu yoyote ambayo unaiona kwenye ligi kuu Tanzania bara inatamani kuwa na mchezaji kama Faisal.
Watu wakaenda mbali na kuuliza, watu wakaenda mbali zaidi na kuuliza.
Wewe ndio umeenda mbali ama wapi?
Watu wameenda mbali kweli, kwa sababu tukajiuliza vipi hiyo ulioizungumza kwa upande wa Young Africans, je, inaweza ikawa ni copy and paste pia hata kwa mnyama Simba ambaye kwa sasa hivi nilikuwa nikizungumza na producer hapa anakwambia Faisal haoni kama anaweza akapata nafasi. Jozi mwenyewe ndiye alisema haoni cha mnyama Simba kwa namna ambavyo sasa hivi kinacheza na ukiangalia system na utashi wa kila mchezaji aliyepo ndani ya kikosi cha Simba.
Ndani ya kikosi cha wa kumweka benchi Simba Faisal nani?
Sasa producer atakuja tueleze vizuri hapa.
Hakuna mchezaji wa kumweka Faisal benchi Simba. Hayupo. Hayupo. Kwanza kwenye system ya Simba wanavyocheza, ukiwa na Feitoto I think anaweza kufanya makubwa zaidi kuliko anachokifanya Ahoua kama namba 10. Kwa sababu okay, Mpanzu pembeni, Kibu Denis pembeni, Ateba juu, automatic katikati kwenye shilingi pale si atasimama Faisal. Nadhani mimi Faisal kwenye akicheza kwenye hilo eneo analocheza Ahoua atakupa kitu kikubwa zaidi kuliko anachokitoa Ahoua.
Maana yake au anaenda kupigwa benchi na Faisal Salum Abdallah.
Of course. Of course kaka. Yani wala huwezi kumlinganisha Jean Charles Ahoua na Faisal, ni ardhi na mbingu Sheikh. Kwanza ni kumuonea yule mtoto. Ni kumuonea kabisa.
Unamuonea Ahoua
Unamuonea Ahoua. Yani Faisal ni next level. Yani Faisal mlinganishe na kina Aziz Ki, mlinganishe na kina Pacome na Chama yule wa zamani sio sasa. Na Chama yule wa zamani sio Chama wa Simba.
Chama wa Simba.
Au yani ungekuta Simba yuko Chama yule wa zamani, sio huyu ambaye tayari ameshachoka. Tungesema okay, Faisal nao anaenda kustruggle. Lakini kwa Simba hii Faisal anaingia tena anakuwa ni top top player. Kwa sababu ni kipi ambacho Jean Charles Ahoua anakifanya ambacho Faisal afanya?
Tuanzie hapo, maanake tunaweza tukapata taswira nzuri.
Picha halisi
Okay, na tunazungumza kuhusu pasi, assist ana 12 sasa hivi. Okay, tunazungumza habari ya mabao. Last season amefunga mabao mangapi? Msimu huu Faisal hafungi sana kwa sababu operations, majukumu yamepungua, kwa maana msimu uliopita Faisal, I mean Azam alikuwa na striker kwa sababu alikuwa na striker.
ya majukumu pia
So now striker yupo. Maana yake Faisal, kazi yako wewe ni kuwalisha mipira.
kupika.
Wewe pika watu wafunge. Na ni kitu ambacho amefanya. Ogopa mchezaji ambaye kwenye misimu miwili amefanya majukumu mawili tofauti kwa kiwango hiko hiko. Msimu uliopita Aziz Ki ndo alipewa kazi ya kwamba wewe funga. Umeelewa? Msimu huu amepewa jukumu la kuwa mpishi. Vipi mapishi yake analika? Assist 5 mpaka sasa hivi, mabao 5, ana mabao 10.
Watu wana njaa.
Umeelewa? Of course Young Africans umeongeza watu wengi ambao ni wapishi, unaweza ukazungumza, lakini vipi kwenye mabadiliko? Faisal last season alikuwa ndo mchezaji wa kufunga.
Standing striker.
Anapewa majukumu ya kufunga. Msimu huu majukumu ya kufunga ana majukumu ya kuasisti, ana 12. So kwangu mimi sioni kama pale Simba kuna mtu anaweza msumbua Fei. That's why nikakwambia kwenye hii nchi kila mmoja anamtamani Fei. Yaani Fei angekuwa mwanasiasa, kila mmoja anamtaka.
Kila msanii angemwimbia.
Ni lulu, ni lulu, yani ni lulu. Na that's why unaona sometimes anasema subirini, mimi kwa sasa sitaki kuongeza mkataba mpya kwa sababu you know kwamba the way ambavyo navyozidi kuendelea ndivyo ambavyo thamani yangu inavyozidi kupanda. So sasa hivi kama nalipwa milioni 15, thamani yangu iko hapa. Manake kama tutafungua milango ya watu kuja kununua, manake mshahara wangu unaweza ukapanda zaidi, kwa sababu uhitaji wa Faisal ni mkubwa sana, hususan kwenye soka la kisasa. Wachezaji wenye kariba ya Faisal, my friend, ni wachache, ni wachache. Yani unaona kwenye ligi kuu Tanzania bara, mchezaji ambaye anafanana na Faisal ni Pacome. Ni mchezaji peke yake ambaye kwangu mimi naweza sema wana mfanano wa kiasi kikubwa sana, kwa sababu Pacome atakaba, atashambulia, ataasisti, atafunga.
Ndio.
Composure yake ni kubwa sana akiwa na mpira miguuni. Ana jicho la mwewe, kwa maana anaweza kupiga pasi ambayo wengi wetu hatufanyeje, hatuamini. Ukitaka uamini hivyo vitu, mtazame Pacome kwenye big games. Big games. Mfano, kuna ile mechi yangu alicheza na Al Ahly. Hiyo ni mechi yangu ambayo mimi ni portfolio ya kumweka Pacome. Alafu njoo angalia game ya Belouizdad.
Belouizdad pia.
Hizo ndo mechi ambazo, alafu angalia mechi ambayo Simba anakula 5.
Yeah, ndio.
Umeelewa? Hizo ndo mechi ambazo mimi nakuwekea mchezaji kwenye portfolio. Ukiniuliza nitakwambia kaangalia hizo mechi. Alafu angalia kile kitu ambacho Pacome anakifanya. Anashuka down, anachukua mipira, anapiga mipasa, anafunga. So hao ndo viungo peke yake ambao unaweza sema hawa ukiwaweka hapo katikati uweze kuwalinganisha, unaweza tukasema jambo. Na huyu akija ndani ya Simba ya Yanga, maybe huyu anaweza akawa mpinzani wa Faisal kwa kiasi kikubwa. The rest watakaa tu wasome magazeti.